Pande aliyosimama Saido Ntibazonkiza ajaribu kutengeneza kasi, yuko ndani, Kalala Fiston Mayele, Faisal Salum. Ntibazonkiza Saido alichonganisha waya na Fei akiwa kwenye eneo zuri sana, mpira ukaenda ukamkuta akaukwamisha kambani, eneo lile lile ambalo aligusanisha waya Fiston Mayele. Header, wanakunywa uji na sukari ya Mtibwa Young Africans, kwenda akikwamisha boli kambani ile. Mwisho wa siku mambo yamekuwa ni bamba kwa wananchi, mambo yamekuwa ni mazuri kwa Young Africans. Kadi nyingine ya njano iko mkononi, niguse nikushughulishe. Coach Nabi, hapana, ni Faisal Salum ambaye alicheza kwa mkono, alitamani kucheza kwa mkono wa Faisal Salum, alifanya hadaa ambayo mwamuzi aliiona, taka kupiga bao lile la mkono wa Mungu kurejesha enzi ya Diego Maradona ama kile ambacho amewahi kukifanya nyota Lionel Messi. Ngumu sana kuchomoka na VAR hii HD ya Azam TV, lakini waamuzi nao wamekuwa makini sana. Hii ilishikwa na hii ilipigwa na mkono hapa, ilichezwa rede hapa ambako ilipigwa pasi fulani Fundenge na Fiston Mayele akaenda kujitwisha kama Diego Maradona mbele ya England. Kama si umakini wa mwamuzi, inawezekana lawama zingekuwa ni nyingi baadaye, lakini naye ingeingia kwenye rekodi za vitabu hivyo kwamba ile ime.